Mimi na watu hapa 184 na hii orodha nimeipata kutoka kwa waziri Rasi, 184 ambao jumla ya ekari wanazolalamikia ni 3886. Fedha ambazo zimelipwa na hawa watu ni milioni 660,620,000. Kamati ya mchomoke hapa. Sio jambo dogo jamani. Ndio maana rasmi nataka taarifa ili tusije tukamwonyesha mtu kidole, tupate taarifa ambayo ni nzuri. Sijui mmenielewa. Hapa nina orodha niliyoletewa mimi toka serikalini ya madai ya milioni 600 wamepeleka huko na mimi nikapewa. Sasa huu utendaji wa aina gani? Rasi tunafanyaje? Mimi taarifa siipendi, yani haijawa transparent. Tunataka mradi huu usipate picha mbaya. Ni mradi mkubwa, hata mimi najivunia ninapotangaza nasema tuna ekari 21,000 za korosho Manyoni, lakini dakika za mwisho napata picha ambayo sio nzuri. Watu wengi sana wanalalamika, na namna pekee ya kushughulikia haya malalamiko, kwa sababu inawezekana pengine kama ulivyosema uchambuzi wa taarifa, mkichambua vizuri mtajua namna ya kumpa mtu haki yake. Kuna malalamiko, kuna mama mmoja amenipigia toka Uingereza, yes, Juliet, analia yule dada hey. Anatafuta namba yangu ananipigia mimi. Naona mtu anaandika naandika, baadaye nikaamua kumsikiliza. Amelipa hela, mama yake amekuja akalipa hapa. Alipokuja mpaka leo lile shamba mliompatia akachukua kiongozi mwingine wa bunge.
Sisi kama kamati, jukumu letu tulipewa kusimamia huu mradi wa korosho ambaye ni akaunti yake inaitwa mradi wa korosho Manyoni ambaye tulifungua tawi la NMB. Sasa kwa upande wa Masigati ambaye walianza na akaunti, aliyekuwa anazungumza hapa ndio ambaye amesimamia akaunti kuanzia mwanzo mpaka sasa. Kwa kweli mimi sawa ni mwenyekiti, lakini kwa taarifa ya Masigati, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nisidanganye, hiyo taarifa anaifahamu aliyesimama hapa.
Tuliambiwa kabisa kwamba tuanzishe miradi mkakati ambayo itainua uchumi wa halmashauri. Iliandikwa miradi mingi sana ambayo tuliona kabisa kwamba ingeweza kusaidia na kuinua uchumi. Mmoja wapo ambao ulikuja kupita ukiacha stendi na walipendekeza hoteli, zikapendekeza miradi mbalimbali, ulipendekezwa mradi wa zao la korosho ambao ulishafanywa utafiti, ikaonekana kwamba korosho zinafaa kulimwa Manyoni. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka 2016 tulipeleka andiko letu, lakini tukaona kwamba kwa sababu andiko bado halijakamilika vizuri tusiombe mkopo. Halmashauri nyingi sana ziliomba mikopo. Tukaona sisi kwa sababu hatuna uwezo huo na hatuna uhakika huo mkopo utaulipaje, tuanzishe huu mradi uwe shirikishi kwa wananchi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tuliita wananchi na ikateuliwa kitongoji cha Masigati, ikaonekana kwamba ndio kuna vikundi vitatu ambavyo vilikuwa vimeshapata mafunzo kutoka Mtwara ndio viwe vipioneer viongoze mradi huo. Na wakati huo alikabidhiwa mwenyekiti wa kitongoji cha Masigati chini ya usimamizi wa halmashauri yetu, chini ya mwenyekiti wa halmashauri, kwamba wasimamie vile vikundi vihakikisha kabisa kwamba vinatoa mfano. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ilionekana vikundi kama vinaenda taratibu. Tukawa na mawazo kwamba tukaribishe wakulima ambao watakuwa na nia wenye kupenda kulima wajiunge katika mradi wetu huo ili tuweze kuanzisha kilimo hicho. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka 2016 hiyo tulianzisha, na 2017 kitongoji kikaamua kabisa kwamba mwaka 2016 kitongoji kikaamsha kwamba kwa sababu tuna ardhi tuwakaribishe watu lakini watoe mchango wa maendeleo ili waweze kukabidhiwa ardhi. Na kitongoji kikapendekeza kwamba mchango wa maendeleo kwa eka moja iwe ni shilingi 3,000. Tulivyokaa na wataalamu ambao wengine walikuwa ni wakulima wenzangu, tukaona shilingi 3,000 kwa eka moja ni kidogo sana, tukaomba hapana, wabadilishe iwe shilingi 6,000.
Mkuu wa shule ya kutwa ya wavulana na wasichana ya Amar iliyopo mtaa wa Njedengwa jijini Dodoma, karibu na ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi, anatangaza nafasi za masomo kwa elimu ya awali na msingi darasa la kwanza hadi la sita kwa mwaka wa masomo wa 2022. Fomu za maombi zinapatikana shuleni Amar Njedengwa jijini Dodoma na shule ya Aljebra iliyopo Kigamboni jijini Dar es Salaam kwa gharama ya shilingi 30,000 tu. Mtihani wa usaili utafanyika kila siku kuanzia tarehe 1 Disemba 2021 mpaka Januari.
2022 kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 10 kamili jioni. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0769899090 au 0746244075. Amar inamjenga mtoto kwa stadi za maisha na ubunifu katika nyanja mbalimbali.